Kwa ujumla mvua hizi zilitarajiwa kuwa za wastani hadi chini ya wastani katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, lakini pia maeneo ya pwani ya kaskazini, isipokuwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki ambapo mvua hizi zilitarajiwa kuwa za wastani hadi juu ya wastani. Mvua kwa ujumla zimeshaanza katika maeneo haya ambayo nimeweza kuyaainisha na zimekuwa na mtawanyiko usioridhisha katika baadhi ya maeneo hususan yale ya ukanda wa pwani ya kaskazini. Mamlaka ya Hali ya Tanzania kwa ujumla tunazidi kuwasisitiza wananchi kwamba huu ni msimu wa mvua katika maeneo mengi hapa nchini. Kwa hiyo tuendelee kuchukua tahadhari ili kuweza kunusuru athari mbalimbali ambazo zinaweza kujitokeza. Lakini pia mvua hizi zimeweza kuambatana na vipindi vya mvua kubwa au vinatarajiwa kuambatana na vipindi vya mvua kubwa. Kwa hivyo basi, kutokana na athari ambazo zinaweza zikasababishwa na mvua kubwa, wakati mwingine tunakuta miundombinu ya barabara inaharibika na hivyo kuchelewesha shughuli mbalimbali za kiuchumi, lakini pia za kijamii. Na pia kunapokuwa na vipindi hivi vya mvua kubwa, wakati mwingine vinaambatana na mafuriko ambayo yanasababisha maji kutuama na wakati mwingine maji machafu kutiririka katika maeneo ya makazi ya watu na hivyo kusababisha mlipuko wa magonjwa. Kwa hivyo basi, tukifuatilia hizi taarifa za tahadhari za mvua kubwa, lakini pia uwepo wa mvua kwa ujumla katika msimu huu wa masika, tunazidi kuwasisitiza wananchi kufuatilia taarifa tunazozitoa, lakini pia kupata ushauri pamoja na miongozo ambayo inatolewa na taasisi zingine za kiserikali, lakini pia zile ambazo sio za kiserikali. Kwa mfano, kunapotokea mafuriko ambayo yanapelekea athari mbalimbali kwa makazi ya watu, lakini pia kuhatarisha maisha, tunaamini kwamba taasisi zingine za kiserikali, mfano management za maafa, wanapotoa ushauri na miongozo, basi wananchi waweze kuzingatia na kuchukua hatua kupunguza madhara ambayo yanaambatana na vipindi vya mvua hapa nchini, hususan katika kipindi hichi cha mvua za masika.
Tunashuhudia mvua imeanza, lakini joto bado ni kali.
Ndio. Ndio.
Pengine hii inasababishwa na nini? La kwanza. La pili, hii hali ya joto itaendelea mpaka mwezi wa ngapi?
Mpaka sasa kwa ujumla ukilinganisha hali ya joto katika kipindi cha Januari na Februari, joto lilikuwa ni kali sana katika maeneo ya ukanda wa pwani, lakini pia nyanda za juu kaskazini mashariki. Lakini mpaka kufikia sasa tumeweza kuona kwamba mvua zimeanza kunyesha. Kwa hiyo hata vile viwango vya juu vya joto ambavyo tulikuwa tukivishuhudia katika kipindi cha miezi ya Februari vimeweza kushuka katika maeneo haya ambayo yalikuwa yakipata hali hiyo ya joto. Na kwa ujumla uwepo wa mvua ndio umechangia kwa kiwango kikubwa kushusha hichi kiwango cha joto ambacho tulikuwa tukikipata katika kipindi cha mwezi wa pili 2025.
Kumekuwepo na mnatoa taarifa kwamba mvua itanyesha Dar es Salaam, itanyesha Moshi, lakini kuna maeneo watu hawaoni mvua, lakini kuna maeneo mvua wanapata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda hilo ungelifafanua kwa wananchi kwamba mnavyosema mvua itanyesha labda Dar es Salaam, kuna muda inaweza ikanyesha Pugu au ikanyesha Kinondoni na isinyeshe Ilala.
Ndio.
Hilo kwa upande huo unaweza kulifafanua.
Tunapotoa hizi taarifa za utabiri wa hali ya hewa zinazohusiana na uwepo wa mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini, huwa tunaainisha kwamba mvua hizi zinaweza kujitokeza katika maeneo machache ya mkoa au kanda fulani. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukashuhudia kwamba katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan kwa nitolee mathalan mfano wa pwani ya kaskazini, Dar es Salaam, tumekuwa tukishuhudia vipindi vya mvua vikiendelea katika baadhi ya maeneo au maeneo machache. Kwa sasa jinsi mfumo wa mvua inavyoonekana, mvua hizi zinatarajiwa kuendelea kujitokeza katika maeneo machache na mtawanyiko wake unaonekana sio wa kuridhisha, na ndivyo tunapoona kwamba kuna baadhi ya maeneo yanaweza kupata mvua wakati huu, lakini pia maeneo mengine yakapata mvua kipindi kingine kinachofuatia, au yakatofautiana masaa kutokana na kwamba visababishi vya mvua vinaimarika vipi katika kusababisha mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Lakini pia kinachochangia kingine ni uwepo wa jiografia tofauti ya maeneo katika eneo moja na eneo jingine, kwa sababu watu ambao wako wanaishi katika sehemu zenye miinuko na watu ambao wanaishi katika ukanda wa pwani, wakati mwingine mtawanyiko wake wa mvua unakuwa ni wa tofauti. Kwa kuna kipindi wengine wanapata mvua, lakini kuna wengine hawapati mvua kutokana na jiografia ya maeneo mbalimbali hapa nchini tuliokuwa nayo.
Kwa Dar es Salaam ni maeneo yapi ambayo kwa msimu huu yanapata tuseme mvua nyingi kuliko sehemu zingine?
Kwa Dar es Salaam, maeneo mengi yanaweza yakapata mvua, itategemea sasa na visababishi ambavyo vinasababisha mvua kwa wakati huu. Lakini kwa kawaida tunatarajia maeneo ambayo yana misitu ya kutosha, yana uwezekano wa kupata viwango vya mvua zaidi au mara nyingi zaidi ukilinganisha na maeneo ambayo hayana visababishi vya mvua Kwa mfano huo mzuri unaotolea wa misitu. Kwa uwepo wa misitu au miti kwa ujumla katika eneo moja unaweza ukasababisha tofauti ya kiwango cha mvua ambacho kinanyesha katika eneo moja na eneo jingine. Kwa hiyo jiografia kwa ujumla inaweza ikachangia tofauti ambayo tunaweza tukaiona. Mkoa ni mmoja, lakini eneo moja la mkoa linapata mvua na eneo lingine halipati mvua kwa wakati mmoja.
Pengine sasa wito wako kwa jamii ni ipi sasa katika mvua hizi ambazo zinaonekana ni za zingine zinasuasua na maeneo mengine yanapata na mengine hayapati?
Kwanza kabisa kwa taarifa ambayo tulitoa Januari, tulitarajia ongezeko la mvua kujitokeza zaidi mwezi Aprili. Kwa mvua zimeanza na tunatarajia mvua kuendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini na mtawanyiko wake kuongezeka inapofikia mwezi Aprili. Lakini kama Mamlaka ya Hali ya Tanzania tunazidi kuwasisitiza kwanza waendelee kufuatilia taarifa za hali ya hewa tunazozitoa, lakini pia kuchukua tahadhari za mapema kama nilivyoainisha awali kwamba mvua zinaweza zikaambatana na mafuriko ambayo yanaweza kusababisha changamoto mbalimbali au athari mbalimbali katika jamii, lakini pia na kiuchumi kwa ujumla.
Kwa hiyo mwezi wa 4 ndio tutarajie mvua zitakuwa kubwa kuliko huu mwezi Machi.
Mpaka sasa mifumo ambayo ya hali ambayo tulitumia kutoa utabiri au mwelekeo wa mvua za masika ilionyesha kwamba mwezi Aprili utakuwa na mvua zaidi ukilinganisha na mwezi Machi pamoja na Mei.
Pengine la kumalizia?
Mamlaka ya Tanzania tunazidi kusisitiza kwamba tufuatilie taarifa za mrejesho au tunasema taarifa huishwa, na wengine wanasema kwamba ni update ambazo tunazitoa, lengo ni kuweza kunusuru au kuchukua hatua za mapema na kupunguza athari mbalimbali katika kipindi hichi cha msimu wa mvua za masika.